Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, inna khayra al-kalami kalamullah wa khayra al-hadi hadiyu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ma'ashara al-muslimina wal muslimat, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na rahma nyingi tukimtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unwani ya khutba yetu leo kwa taufiki itokao kwake Allah tabaraka wa taala ni as-sidqu miftahu kulli khairin wal-kidhbu miftahu kulli shar. Hii ndio unwani ya khutba yetu. As-sidqu, ukweli, miftahu kulli khair, ndiyo ufunguo wa mambo ya khairi. Walkadhib, na urongo, miftahu kulli sharri, ndiyo ufunguo wa mambo ya shari. Ukweli wote uko kwenye kheri, zote ziko kwenye ukweli na shari zote ziko kwenye urongo. Na Mwenyezi Mungu atukinge na amali mbovu ya kusema urongo ya Rabbal Alamin. Inna min akhlaqi al-fadila allati daa al-islamu ilayha as-sidq. Katika tabia njema ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala amewataka Waislamu wawe na tabia hiyo, as-sidq ni tabia ya kweli. Allah apenda watu wawe wa kweli na anawapenda wenye sifa za kuzungumza ukweli. Wa inna min al-akhlaqi ar-radhila was-sayyi'a allati naha Allahu anha al-kadhib, na miongoni mwa tabia mbovu ambao kwamba Allah haipendi na hampendi mwenye tabia hiyo, al-kadhib, tabia ya urongo. Allah hapendi urongo na hawapendi warongo. Ihdhar al-kadhiba fa innahu miftahu kulli shar. Ewe Muislamu, tahadhari sana na kusema urongo. Wacha kusema urongo, fa innahu miftahu kulli sharri, kwa sababu urongo ndio ufunguo wa shari zote. Ukitaka ukose baraka katika mbio zako, wewe kuwa mtu mrongo. Wasidqu miftahu kulli khair, na ukitaka ubarikiwe katika maisha yako, upendwe na Allah, upendwe na watu, upendwe na kila mmoja katika ulimwengu huu, wewe jilazimishe na ukweli, Wala takhafu fillahi lawmata laim, wala usiogope lawama za mtu yoyote mbele ya kuisimamisha haki ya Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, Allahu tabaraka wa taala yaamuruna bisidq. Allah atuamrisha sisi na atutaka sisi Waislamu tuwe wa kweli. Allah ataka sisi tuwe wa kweli, tuwe wa kweli katika maneno yetu, tuwe wa kweli katika vitendo vyetu, tuwe wa kweli katika kuishi kwetu na familia zetu na baba zetu na watoto wetu. Allah ataka tuwe wa kweli. Asema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Subhanallah, enyi waumini, ittaqullah, mcheni Allah tabaraka wa taala, kisha wakunu ma'as sadiqin, muwe pamoja na wenye kusema kweli. Kuweni watu wa kweli. Uislamu unatutaka tuwe wa kweli katika biashara zetu, tuwe wa kweli majumbani mwetu, tuwe wa kweli makazini kwetu, ndiyo kubarikiwa. Tayeb. Allah tabaraka wa taala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Subhanallah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu, Allah azungumza na sisi. Allahu tabaraka wa taala yukhatibu almu'minin, inna Allaha yukhatibu almu'minin wa yaqulu lahum ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Allah atuambia tumuogope yeye, wa qulu qawlan sadida, yani aslihu fi aqwalikum, maneno yenu yawe maneno mazuri. Waqulu qawlan sadida, yani tuweni na maneno mazuri, tuweni wa kweli, tuheshimianeni, maneno ya kufurahishana, maneno ya kupendana, maneno ya kuungana, maneno ya kuwa kitu kimoja, ndio waqulu qawlan sadida, yani aslihu alqawla, kuweni na maneno ya kutengeneza, musiwe na maneno machafu, maneno ya fitna, maneno ya urongo, maneno ya iftira. Ittaqullaha waqulu qawlan sadida, muzungumze maneno mazuri ya ukweli. Mutakapofanya hivyo, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Athari nini? Yuslih lakum a'malakum, mutakapokuwa wakweli katika maneno yenu, wakweli katika vitendo vyenu, wakweli makazini mwenu, wakweli majumbani mwenu, yuslih lakum a'malakum, mambo yenu yatakuwa mazuri. Allah asema nyumba zitakuwa mzuri, kazi zitakuwa mzuri, afya zitakuwa mzuri, watoto watakuwa wazuri, kwa sababu lianna sidqa jima'ul khair, lianna sidqa jima'ul khair, ukweli ndiyo kheri zote, kheri zote ziko kwenye ukweli. Washarru walkidhbu jima'u sharri, na shari zote ziko kwenye urongo. Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi asema kwenye hadithi iliyoko, alhadithu fi sahihi Muslim, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alaykum bisidq fa inna as-sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna ar-rajula yasduq la yazalu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktabu inda Allahi siddiqa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Wa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wa innar rajula la yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktabu inda Allahi siddiqa.
Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, alaikum bisidq, kuweni wa kweli. Alaikum bisidq, kuweni wa kweli. Fa inna sidqa yahdi ila albir, kwa sababu ukweli ndiyo kheri zote. Jimaul khairi fil bir, kheri zote ziko kwenye ukweli. Wallahi, ukiwa ni mtu mkweli, nyumbani kwako kuna kuwa amani, nyumbani kwako kuna kuwa na amani, kwa sababu mke wako akujua wewe ni mkweli, si mrongo. Hata ukichelewa kuja nyumbani, mke wako akikuuliza, ukimwambia mimi natoka mahala kadhaa, mke wako mia mia anaamini, kwa sababu wewe ni mkweli. Ni kazini, bosi wako akikuuliza chochote, ukimwambia ni kadhaa ni kadhaa, bosi wako anaamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe una tabia ya ukweli. Ah, fulani bwana, katika wafanyikazi wangu bwana ni mkweli bwana. Alhamdulillah. Utapendwa na Allah, utapendwa na watu, utapendwa na kila mmoja, utapendwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Inna sidqa yahdi ila albirr, ukweli unakufanya uwe mtu mzuri mwenye kupendeza. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na ukiwa mkweli, ukweli utakupelekea ufanye uwe mtu mwema, na ukiwa mtu mwema utaingia peponi. Subhanallah. Wa inna rajula la yasduq. Sikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema wa inna rajula la yasduq, mtu anafanya bidii, anajitahidi yeye awe mkweli, yuwakazana yuwakazana ili awe mkweli. Wayataharra sidqa. Sikie Mtume, msikie Mtume sallallahu alaihi wasallam anakazana kuwa mkweli. Wayataharra sidqa, na yuwatafuta ukweli. Sikia lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye anajibidiisha kuwa mkweli. Wayataharra sidqa, yuwatafuta ukweli. Hana tabia ya ufisadi ufisadi, hana tabia ya kupenda kuletewa letewa maneno maneno na watu, hana tabia ya kwamba analoambiwa yeye yuwasikiza. Mtu akija akimwambia unajua fulani uko hivi uko hivi, yeye ahlan wa sahlan. Unajua ule fulani bwana, rafiki yako tu, lakini si mtu, yeye ndio yuwateta. Huo si binadamu wa sawasawa. Mwanadamu wa kisawasawa, wayataharra sidqa, yuwatafuta ukweli. Injaakum fasikum binaba'in fatabayanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wangapi wameteta na wake zao kwa sababu ya kuambiwa maneno ya urongo tu? Marafiki wangapi? Kam min al-ikhwa waqa'a bainahum khusuma, kwa sababu ya maneno ya urongo tu. Wangapi wameteta na marafiki zao? Wangapi mabosi wamewafuta watu makazini sababu ya fitna fitna za urongo? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wayataharra sidqa, akawa yatafuta ukweli. Ukimwendea na jambo atakuuliza, la, mpaka nimuulize huyu na huyu, ndio maana jambo ni kweli. Wayataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Mtu mwenye tabia hii akawa mkweli na yuwatafuta ukweli, yuktabu inda Allahi siddiqa, linaandikwa jina lake maa shuhada maa nabiyin wasiddiqin washuhada. Subhanallah, jina lake linaandikwa pamoja na watu wakubwa wakubwa, kwa sababu hapa ulimwenguni yeye anadumu na ukweli. Wa inna rajula la yakdhiba wa iyyakum walkadhib. Tumesema wacheni tabia mbovu za urongo, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna watu ni warongo sana Muhammad. Kuna watu ni warongo kwenye ulimwengu huu. Sheikh, mtu aweza kumpigia simu shekhe, shekhe uko wapi bwana? Niko airport. Airport ya wapi bwana? Niko airport bwana, Nairobi mimi.
Uko airport Nairobi shekhe, pengine ukitoka msikitini iwaingia msikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi. Mtume aliulizwa, almuslimu yakdhibu ya Rasulullah, almuslimu yakdhibu? Mtume aliulizwa, huu muislamu wa kisawasawa iwasema urongo? Mtume sema almuslimu la yakdhibu, muislamu wa kisawasawa hasemi urongo, kwa sababu urongo ni katika madhambi makubwa sana. Tayeb, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum walkadhib, wacheni tabia za urongo. Lianna alkidhba yahdi ila alfujur, urongo ni jimau shari, urongo unaleta matatizo, urongo unaleta bughdha, urongo unaleta uchafu, urongo unaleta mchafuko, urongo unaleta hasad, urongo unaleta kila sampuli za machafu. Yahdi ila alfujur. Ukiwa mrongo utateta na watu, ukiwa mrongo utateta na watoto wako, utateta na mke wako, utateta na mabosi wako, utateta na marafiki zako. Alafu kila mmoja sasa, ule asalala ni mrongo, ni mrongo. Kila mmoja hataki kusikia kauli yako kwa sababu anta kadhabun ashir. Sifa mbovu. Hata ukiwa na shida mtu hawezi kukusaidia kwa sababu ashajua wewe ni mrongo. Hata ukitatizika watu hawataki kukusikia kwa sababu wewe ni mrongo. Hata ushuhuda wako watu hawataki kwa sababu wewe ni mrongo. Subhanallah. Innal kidhiba yahdi ila alfujur, urongo unaleta matatizo, unaleta tabu, unaleta mchafuko. Wa innal fujura yahdi ila nar, na mambo na urongo ukisha kuleta matatizo, ukileta maasia, unaleta machafu, unaleta tabu. Walfujuru, na machafu, yahdi ila nar, inakusababisha wewe uingie motoni. Wa inna rajula la yakdhiba wa yataharra alkidhba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Allahu akbar. Kuna wengine, watu wengine ni warongo na wana tabia ya kutafuta urongo tu wao. Wao kazi yao ni kutafuta umbea tu, ufisadi tu, maneno tu. Wao wayataharra sidqa, upenda. Wengine hulipa na watu wawalete habari tu, penda zile habari za urongo urongo. Wayataharra sidqa hatta yuktabu inda Allahi kadhaba. Tabia hii anakwenda nao mpaka anaandikwa mbele za Allah, awekwa pamoja minal kadhabin. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atulinde ya Rabbal alamin. Habaib, akhbarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anna fi akhir zaman yakthuru al-kidhba wad-dajjal. Mtume wetu sallallahu alayhi wa sallam alituambia mwisho mwisho wa ulimwengu, qiyama kikiwa karibu, idha qaruba saatu yakthuru al-kadhib, qiyama kikiwa kiko karibu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia taimu za kiyama zikiwa karibu, urongo utakuwa mwingi na warongo watakuwa wengi na watu watatatizika katika ulimwengu. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yati ala nnas sa'atun khadda'atun, subhanallah, yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema sayati ala nnas sa'atun khadda'atun, kutakuja kipindi ambacho kwamba watu warongo watakuwa wengi. Sa'atun khadda'atun, kipindi ambacho kwamba urongo utakuwa mwingi. Subhanallah. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni kweli ndicho kipindi tulicho nacho leo. Sa'atun khadda'atun yusaddaqu fiha al-kadhib, ule mtu mrongo ndiye aonekana mkweli kwa sababu ni mzuri wa kuzungumza, Ni kama leo wengi leo katika huu ulimwengu, wewe huwezi kuwa mwanasiasa mpaka uwe ni hodari wa kuzungumza. Uahidi watu utafanya vile, utafanya vile, utawapa lile, utawapa kile, utakwenda kule, utakuwa hivi, wewe utakuwa na wanyonge, wewe utakuwa na madhaifu, wewe utawapenda sana wanyonge, wewe utaangalia walio na njaa, wewe utakuwa hivi. Yusaddaqu fiha alkadhib, ule mrongo aonekana ni mkweli. Subhanallah. Wa yukadhabu sadiq, na ule mkweli aonekana ni mrongo. Wewe ikiwa si mzuri wa kuzungumza, huwezi kutoa zile ahadi za urongo urongo, waonekana wafai wewe. Wezi wewe. Yawezi. Yusaddaqu al-kadhib. Wa yukhawwanu al-amin wa yu'tamanu al-kha'in, ule ambaye kwamba si mwaminifu aonekana yeye ni mwaminifu. Rajulun kha'in yura amama an-nas huwa al-mu'taman, yarahu an-nasu mu'taman, yeye ni mtu mwenye khiana, lakini huonekana ni mtu mzuri na ni jitu jambazi, hana uaminifu hata kidogo, hana uaminifu. Ukimpa shilingi 1000 tu kuwapa wenzake hawapi. Ukimpa shilingi 100 tu kumpatia mwenzake hampi. Ukimpa tende, si mwisho, hii tende nigawanyia na mimi Ramadhani hii, takwenda kuiweka nyumbani kwake. Inna lillahi. Subhanallah. Lakini aonekana ni mkweli, aonekana ni mzuri, aonekana ni mwaminifu. Na ule mtu ambaye kwamba ni mwaminifu aonekana yeye ni khain. Wa yukhawwanu al-amin, rajulun amin yura ghairu al-amin wa ghairu al-amin yura aminan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mambo yamekuwa namna kama hii. Nasallallahu salama, nasallallahu salama. Ndugu zangu wema katika imani, iyyakum walkadhib, khasatan fi hadha zaman. Tutahadharini na uongo, tena haswa kwenye wakati huu. Asbaha alalamu kalqaryati, urongo ambao kwamba asbaha alalamu kalqarya, ulimwengu leo umekuwa kama mji mmoja tu, ulimwengu mzima wote umekuwa kama Mombasa tu. Tuacheni urongo. Leo mtu aweza akarusha klipu ya urongo, amsingizia mwenzake machafu asiyokuwa nao, amsingizia mwenzake mambo mabovu mabovu, mambo machafu machafu, na watu washerekea, watu wafurahi, watu warushiana. Siku moja wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuja kuonyeshwa mtu yuadhibiwa macho yake, adhibiwa tundu zake za pua, adhibiwa kichwa chake. Mtume akaoteshwa yuadhibiwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, amefanya kosa gani kubwa huyu mpaka akawa yuadhibiwa namna kama hii? Madhambuhu? Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu rajulun yakhruju min baitihi wa yakdhibu kidhbatan yablughu al-afaq, au kama qala alayhi salatu wasalam. Asema huyu anayeadhibiwa namna hii ni mtu anatoka nyumbani kwake, akitoka nyumbani kwake anasema urongo, urongo ule aliosema unawafikia watu kwenye ulimwengu mzima. Ndio hali leo, ndio hali ya leo ilivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo ukisema urongo, ukimtukana mwenzako, ukimsingizia mwenzako, ukirusha tu ile kwa TikTok, ulimwengu mzima unapata habari. Tuweni na tahadhari sana, tuweni na tahadhari sana. Mtu azusha mambo ya urongo, atukana wenzake, asingizia wenzake, achafua heshima za wenzake, wewe nao wapata warusha, nao wapata warusha. Share, share, hatari. Ndugu zangu wema katika imani, tujaribuni tuweni watu wa kweli, kwa sababu watu wa kweli wapendwa na Allah, watu wa kweli wapendwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa kweli mambo yao huwa mazuri. Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu ya Rabbal Alamin. Ukiwa mkweli, biashara zako zinakuwa mzuri, kazi zako zinakuwa mzuri, nyumba yako inakuwa mzuri, watoto wako wanakuwa mzuri. Wa iyyakum walkadhib, tutahadharini na urongo. Urongo ni mbaya, Urongo unasababisha uchafue nyumba yako, uvunde heshima yako, uvunde uaminifu wako, watu wakuchukie, Allah akuchukie, mtume akuchukie. Kesho uende ukawe pamoja na watu ambao kwamba alkadhabin. Na Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote ya Rabbal Alamin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisail mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa taala. Laqad amarana Allahu tabaraka wa taala wa wasiyatihi bitaqwahu faqala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Laqad wasafa Allahu tabaraka wa taala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahaba ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Aqimis salam.